Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ya ahibba, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah jalla wa ala kwa kutupa fursa ya kuja kumwabudu Allah jalla wa ala. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah katika kipindi hichi cha magharibi, ni pamoja na kupewa hii neema ya kuiswali salatul magharibi jamaatan, kuiswali swala ya magharibi tena kwa jamaa. Hii ni fursa na hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika tuna wajibu wa kumshukuru Allah jalla wa ala. Ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa hili, wakaona umuhimu wa mambo mengine, wakaendelea na kazi zao, wakaendelea na mapumziko yao, lakini wewe umesitisha kila kitu, umesimamisha kila kitu, ukaja ukamwabudu Allah jalla wa ala. Hii ni fursa na hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah jalla wa ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya dini, jambo ambalo limekuwa ni gumu sana katika nafsi. Nafsi huwa hazipendi kukaa na kusikiliza maneno ya Mola wao, hazipendi kukaa na kusikiliza maneno ya dini. Mtu anaweza akatoka hapa ukashangaa anakwenda anakaa kwenye kijiwe cha kahawa, wanapiga stori na kuelezana kwamba leo nani kafungwa. Mazungumzo hayo mtu anayaona ni bora kuliko kukaa na kusikiliza maneno ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii nayo pia ni neema kujaliwa na Allah ukawa ni miongoni mwa wale waliobakia hapa kwa ajili ya kusikiliza maneno ya dini.
Hii ni neema kubwa, na kwa neema hii kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah Jalla wa Ala. Muhadhara wetu wa leo una anwani inayosema Fadlu shahri al-Muharram wa siyami Ashura, ubora wa mwezi wa Muharram na ubora wa kufunga siku ya Ashura. Tuko katika mwezi wa Muharram ambao mwezi huu wa Muharram ni katika miezi minne ambayo ni mitukufu mno. Katika muhadhara uliopita tulihimizana kila mmoja katika sisi ajifanyie tathmini ya mwaka mzima uliopita, lakini vile vile na aweke malengo katika mwaka mpya ambao tayari tumeshauingia. Bila shaka kila mmoja katika sisi atakuwa amefanya hivyo. Kila mmoja aliyesikiliza muhadhara uliopita atakuwa amejifanyia muhasaba, atakuwa amejifanyia tathmini katika yale maeneo ambayo tulihimizana kwamba kila mmoja ajaribu kujifanyia muhasaba katika maeneo hayo, ili uweze kuweka malengo katika mwaka mpya. Ni kitu gani ambacho utakifanya? Tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu katika mwezi wa Muharram, na hivi ndivyo masiku yanavyokimbia. Ukikumbuka ni hivi juzi tu tulikuwa tunakumbushana, kama nilivyotangulia kusema, tulikuwa tunakumbushana watu wafanye muhasaba. Ulikuwa mwaka mpya hujaingia, lakini hivi sasa tayari tumeshaingia katika mwaka mpya, na hivi ndivyo tunavyoyasogolea makaburi, na hivi ndivyo umri wetu unavyoisha. Kwa hakika Muislamu anatakiwa kufanya maandalizi. Kwa hakika Muislamu unatakiwa ujiandae. Umri unakimbia, masiku yanakimbia, tunaelekea kwa Allah Jalla wa Ala. Ni kitu gani ambacho umekiandaa kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala kitakachokusaidia ikifikia mahala kwamba umeondoka katika ulimwengu huu? Ni kitu gani kitakachokusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwezi wa Muharram ni mwezi wenye fadhila. Mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi minne ambayo ni mitukufu, kama anavyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ithna ashara shahran, ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu alipoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndio dini ya sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Kwa katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafahamisha Waislamu kwamba idadi ya miezi ambayo ameiumba Allah Jalla wa Ala ni miezi 12. Lakini katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Miongoni mwa miezi hiyo ni pamoja na mwezi wa Muharram. Ni pamoja na mwezi huu wa Muharram, ni katika miezi mitukufu. Allah Allah subhanahu wa ta'ala ametoa angalizo, amewapa tahadhari Waislamu ndani ya miezi yote 12 hautakiwi uwe ni mwenye kufanya dhulma, lakini dhulma itakuwa ni mbaya zaidi kama itafanyika katika miezi mitukufu. Ibn Abbas radhiyallahu anhu akifasiri aya hii anasema Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza Waislamu kufanya dhulma katika miezi yote 12, kisha akaihusisha miezi minne kwamba Muislamu asiwe ni mwenye kufanya dhulma. Akifanya dhulma katika miezi hiyo minne, madhambi yake yatakuwa ni makubwa, na kheri inayofanyika katika miezi hii mitukufu thawabu zake pia ni kubwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo katika aya hii tumekatazwa kufanya dhulma. Maulama wanatuambia adh-dhulmu yaduru ala thalathati ashya au umur. Dhulma inazunguka katika mambo matatu. Dhulma inazunguka katika mambo matatu. Al-awwal, jambo la kwanza, dhulmu al-abdi li nafsihi, ni Muislamu kujidhulumu yeye mwenyewe, mja kujidhulumu yeye mwenyewe. Utajidhulumu vipi wewe? Muislamu anaweza akajiuliza swali hili. Ni kweli unaweza ukawa ni mwenye kujidhulumu wewe mwenyewe? Wadhalika bilmaasi wadhunubi walkhataya. Na kujidhulumu wewe mwenyewe, utajidhulumu kwa kufanya madhambi, kwa kufanya maasiya, kwa kumkosea Allah Jalla wa Ala. Unapofanya madhambi, unapofanya makosa, unajidhulumu wewe mwenyewe. Au unapoacha kufanya ibada, unajidhulumu mwenyewe, kwa sababu ukifanya ibada unapata thawabu, ukiacha hautapata thawabu hizo, utakuwa tayari umejidhulumu, umeingia hasara. Lakini pia mwanadamu idha adhnaba dhalama nafsahu, Muislamu anapofanya makosa, anapofanya madhambi, anajidhulumu yeye mwenyewe, liannahu sayuadhabu, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye atakayeadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa ambayo umeyafanya. Makosa hayo yatakusababishia kuingia katika moto wa Allah Jalla wa Ala. Makosa hayo yatakusababishia kuchomwa moto, na huko ndio kujidhulumu wewe mwenyewe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amewakataza Waislamu, amewaonya Waislamu, amewatahadharisha Waislamu ndani ya miezi 12, hasa katika miezi minne mitukufu. Allah ametoa tahadhari kwamba usiwe ni mwenye kujidhulumu, usikubali kujidhulumu, na ukikubali kujidhulumu ujue kwamba utakwenda kuadhibiwa na Allah Jalla wa Ala. Athani, aina ya pili ya dhulma ni dhulmu al-abdi li ghairihi, ni dhulma ya mja kumdhulumu mtu mwingine, ukamchukulia haki zake, ukamchukulia mali zake, au ukamdhulumu kwa kumzulia maneno ya uongo.
ukamsingizia. Hii ni dhulma utakuwa umeifanya, na dhulma hii itakuangamiza, na dhulma hii imekatazwa na Allah Jalla wa Ala kwamba tusiwe ni wenye kuwadhulumu watu wengine ndani ya miezi 12 yote, lakini hasa katika ile miezi minne ambayo ni mitukufu, ukiwepo mwezi huu wa Muharram, usiwe tayari kumdhulumu mwenzako, usifanye dhulma. Athalithu, aina ya tatu ya dhulma ni dhulmu al-abdi lirabbihi azza wa jalla, ni dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake, kumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikilizaji anaweza akajiuliza maswali mengi, kaifa yadhlimu al-abdu rabbahu, vipi inawezekana mtu kumdhulumu Mola, mtu kumdhulumu Allah Jalla wa Ala? Atamdhulumu kwenye nini? Atamdhulumu bishirki, kwa kumshirikisha Allah Jalla wa Ala. Wewe umeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada. Allah amekuumba ili uweze kumwabudu, na katika ibada yako usimshirikishe na kitu chochote. Sasa unapomshirikisha Allah Jalla wa Ala, tayari unakuwa unamdhulumu Allah Jalla wa Ala. Dhulma ni kitu kibaya, shirki ni kitu kibaya, kumshirikisha Allah Jalla wa Ala. Usifanye mambo haya ndani ya miezi 12, hasa katika ile miezi minne hautakiwi wewe ukawa ni mwenye kumshirikisha Allah Jalla wa Ala. Watu wanafanya shirki, watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu katika iman, Muislamu anatakiwa afahamu ya kwamba shirki ni min nawaqidil islami, ni miongoni mwa vitu vinavyotengua Uislamu wa mtu, ni miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu Uislamu wa mtu. Unapomshirikisha Allah Jalla wa Ala, wewe tayari sio Muislamu, umeshatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo ni Waislamu wangapi ambao wanafanya shirki? Leo ni Waislamu wangapi ambao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji? Leo ni Waislamu wangapi ambao wanatafuta mali kwa njia za kishirikina? Leo ni Waislamu wangapi ambao wanajitibu kwa njia za kishirikina? Wengi wanafanya mambo hayo. Kwa hiyo shirki ni miongoni mwa vitu vinavyomtoa mtu katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Unapomshirikisha Allah, wewe sio Muislamu tena, umeshakuwa kafiri. Lakini leo kuna Waislamu wengi wanaingia misikitini wanaswali, lakini bado ni washirikina, wanakwenda kwa washirikina. Na washirikina hivi sasa wanafanya da'wa, wanawalingania watu kwa kuweka mabango mbalimbali. Yaani ukipita mahali unakuta kuna bango limebandikwa kubwa, anayehitaji mali apige namba hii, anayehitaji dawa ya mapenzi aweze kupendwa apige namba hii, anayehitaji kupata kazi ambayo ameitafuta kwa muda mrefu apige namba hii. Kwa watu wanamshirikisha Allah Jalla wa Ala. Ndugu zangu katika iman, kumshirikisha Allah huko ni kumdhulumu Allah Jalla wa Ala, kwa sababu wewe unatakiwa kumuomba Allah peke yake, unatakiwa kumwabudu Allah peke yake, usimshirikishe na kitu chochote. Allah anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah na msimshirikishe na kitu chochote.
Kwa ndugu zangu katika iman, shirki ni miongoni mwa matendo yanayomtoa mtu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anabaki na jina la Kiislamu, lakini Uislamu wenyewe hana. Lakini pia mshirikina siku ya Kiyama hatopata msamaha wa Allah. Kuna watu ambao watapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama katika madhambi ambayo hata kutubia walikuwa hawajatubia, lakini kwa sababu tauhidi yao iko vizuri, kwa sababu itikadi yao ilikuwa vizuri, hawakumshirikisha Allah Jalla wa Ala, hawa wanaweza wakapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna liman yasha'u. Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamehi madhambi ya kushirikishwa na anasamehe madhambi mengine. Siku ya Kiyama atasamehe madhambi mengine, lakini kwa anayemtaka. Ama mshirikina huyu bwana hatopata msamaha wa Allah Jalla wa Ala. Lakini miongoni mwa hasara ambazo anazipata mshirikina, inna Allaha harrama aljannata ala almushriki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha moto, ameharamisha pepo kwa mtu mwenye kumshirikisha. Mshirikina hatoingia katika pepo ya Allah Jalla wa Ala. Mshirikina hatoingia katika pepo ya Allah. Ni haramu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hasara kwa hakika. Utawaona watu wanaingia katika pepo ya Allah, lakini wewe hautoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitakachokunyima pepo ni nini? Kilichopelekea mpaka ukaharamishiwa pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni wewe kumshirikisha Allah Jalla wa Ala. Lakini miongoni mwa madhara na hasara ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mshirikina atakaa milele katika moto wa Allah. Kuna watu ambao wataingia motoni lakini baadaye watatolewa, lakini kwa sharti wasije wakawa walikuwa ni washirikina. Mtu ambaye amekufa hali ya kuwa ni mshirikina, hajatubia, hajarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu hatopata msamaha wa Allah na ataingia katika adhabu ya Allah na atakaa huko milele. Kwa ndugu zangu katika iman, dhulma zote hizi tatu ambazo tumezieleza, dhulma ya kujidhulumu wewe mwenyewe, dhulma ya kuwadhulumu watu wengine, dhulma ya kumdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kupata salama. Kama umewahi kupita katika njia hizo, rejea na tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama dhulma hiyo utakuwa umemdhulumu mtu mwingine, ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah Jalla wa Ala, ni wewe kurudisha haki za watu. Kama umemdhulumu mtu mali yake, mrudishie mali yake, kwamba nimerudisha mali yako, nahitajia kutubia kwa Allah Jalla wa Ala, naomba unisamehe ili niweze kupata msamaha wa Allah. Kama umemvunjia heshima ukamuombe msamaha, hautopata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka upate msamaha wake ukamuombe msamaha. Kwa ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusiwe ni wenye kufanya dhulma katika miezi yote 12, hasa katika miezi minne ambayo ni mitukufu, ukiwepo mwezi huu wa Muharram. Muislamu hautakiwi uwe ni mwenye kufanya dhulma. Hiyo ilikuwa ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ni kufunga katika mwezi huu wa Muharram.
Muislamu kufunga katika mwezi huu wa Muharram, malipo yake ni makubwa, thawabu zake ni nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa ni funga gani ambayo ni bora katika funga ambazo si za lazima, katika funga za suna, Mtume akasema afdalu siyami ba'da ramadana shahrullahil muharrami, funga ambayo iko bora baada ya funga ya mwezi wa Ramadhani ni funga inayofungwa katika mwezi wa Allah Jalla wa Ala, mwezi wa Muharram. Mwezi huu ambao tunao, Muislamu funga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata ukaamua kuyafunga yale masiku ambayo tunafungaga hata katika miezi mingine, malipo yake yanakuwa ni makubwa. Funga masiku meupe, mwezi 13, 14 na 15. Funga ya siku ya Jumatatu na Alhamisi. Mfano kesho ni siku ya Jumatatu, watu wafunge. Unaifunga Jumatatu katika mwezi wa Muharram, unapata malipo makubwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Lakini vile vile unaweza ukaamua ukafunga funga ya Daudi. Unafunga siku moja, unafungua siku moja. Unafunga siku moja, unafungua siku moja. Ndani ya mwezi huu wa Muharram malipo yake ni makubwa. Mwezi wa Muharram ni katika misimu ya kheri. Usiache misimu ya kheri ikawa ni yenye kupita. Misimu hii ya kheri ifanyie kazi, ndugu zangu katika imani. Lakini pia katika mwezi huu wa Muharram, kuna funga ambayo inaitwa funga ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi huu wa Muharram, mwezi 10 katika mwezi huu wa Muharram, siku hiyo inaitwa ni siku ya Ashura. Muislamu unatakiwa uifunge kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siyamu yaumi Ashura, funga ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu, anifutie madhambi ya mwaka uliopita. Yani funga ya siku moja, miongoni mwa malipo yake ni wewe kusamehewa madhambi yako na Allah Jalla wa Ala. Hii ni fursa, hii ni chansi, hii ni kheri. Muislamu usikubali kupitwa na kheri kama hizi. Sisi ni wakosaji, tunamkosea Allah usiku na mchana. Tunahitaji madhambi yetu yafutwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuwekea sababu za kufutiwa madhambi. Mnakumbuka katika mwezi wa Dhulhijja tulizungumza masiku ya mwanzo kabisa katika mwezi wa Dhulhijja ni masiku ambayo ukifanya matendo mema malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake ni makubwa. Lakini pia tukasema miongoni mwa matendo ambayo yalikuwa yanafanyika katika mwezi wa Dhulhijja ni pamoja na funga. Funga pia ni katika aina ya matendo mema. Watu walihimizwa na watu walifunga katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini tukasema kama mtu atashindwa kuyafunga masiku yote, basi asiache kufunga siku ya Arafa. Siku ya Arafa malipo yake ni makubwa. Miongoni mwa malipo yake ni mfungaji kufutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Sasa kama uliweza kufunga siku ya Arafa ukafutiwa madhambi yako na Allah Jalla wa Ala, na hivi sasa Allah amekuletea tena masiku mengine ukaifunga siku ya Ashura ukafutiwa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika Allah ana huruma sana na sisi, anafahamu madhaifu yetu, anafahamu mapungufu yetu, anafahamu namna tunavyokosea. Ametuwekea sababu za kufutiwa makosa. Kwa miongoni mwa thawabu na malipo kwa mtu atakayefunga siku ya Ashura ni mtu kufutiwa madhambi yake ya mwaka mzima. Kwa hakika hii ni nafasi nzuri. Kwa hakika huu ni msimu wa kheri. Muislamu siache masiku haya akawa ni yenye kupita, yapatie faida. Na siku ya Ashura ameifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Fawajada al-yahuda tasumu Ashura, akawakuta Mayahudi wakiifunga siku ya Ashura. Faqala ma hadha, akawauliza Mayahudi, hii ni siku gani mnaifunga? Mayahudi wakamwambia hadha yaumun salihun, wakamwambia hii ni siku njema, hii ni siku tukufu. Naja Allahu Musa wa qaumahu, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa na watu wake min aduwihim, kutokana na adui yao. Adui yao alikuwa ni Firauni na jeshi lake. Firauni na jeshi lake waliangamizwa ndani ya maji katika siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Tunafahamu hicho kisa kwamba Firauni kutokana na jeuri yake, Firauni kutokana na madaraka yake, ilifikia mahala akajitangaza kwamba yeye ndiyo Mungu. Anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu mkubwa. Firauni huyo, na anataka watu wote wamwabudu. Wale waliokataa kumwabudu, akaamrisha jeshi lake liwaue wote ambao wanakataa kumwabudu. Watu wakakimbia pamoja na Musa. Musa na wafuasi wake wakawa wanakimbia, wakaenda mpaka wakafika baharini. Jeshi la Firauni na yeye mwenyewe Firauni wanakuja nyuma. Waislamu wakiwa pamoja na Musa wanamwambia Musa, hakika sisi tumekutwa na Firauni kwa sababu hii ni bahari, hatuwezi vuka, tumekutwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha nabii wake Musa alayhi salam aipige ile bahari na fimbo. Akaipiga ile bahari, bahari ikatengeneza barabara ndani ya maji. Musa akaingia kwenye ile barabara, wakawa wanakimbia na watu wake. Firauni alipofika akaona ile barabara, na yeye vile vile akaingia kwenye ile barabara. Tarehe inatuambia ya kwamba wakati mtu wa mwisho katika watu wa Musa kumalizikia kutoka baharini, ndiyo mtu wa mwisho kumalizikia kuingia ndani ya bahari katika watu wa Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha bahari, bahari ikajirudi, bahari ikajifunga, maji yakarudi kama kawaida. Firauni akaangamia pamoja na jeshi lake lote, wakaangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Firauni alipoona kwamba kifo kinakuja, akasema hakika mimi nimemwamini Mola wa Musa na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia al'an, hivi sasa Firaun umechelewa. Kwa Firauni akaangamizwa, Musa alayhi salamu pamoja na watu wake wakaokolewa. Ilikuwa ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Musa alayhi salam akaifunga siku ya Ashura, akaifunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuokoa yeye kutokana na maadui zake. Kwa Musa akaifunga siku hiyo, na Mayahudi nao pia wakawa wanaifunga siku hiyo. Walipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam hivyo, Mtume akasema fanahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki ya kumfuata Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaifunga siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha maswahaba na Waislamu kwa ujumla waweze kuifunga siku ya Ashura. Kwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallama aliifunga siku hii ya Ashura, kwa nini wewe Muislamu usiifunge? Ifunge siku ya Ashura kama alivyoifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nukta ya mwisho ni kaifiyatu siyami yaumi Ashura, namna ya kuifunga siku ya Ashura. Unaifunga fungaje? Inafungwa kwa utaratibu gani? Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema siyamu Ashura lahu arba'atu maratibi, funga ya Ashura ina namna nne ya kuifunga au ina daraja nne za kuifunga siku ya Ashura. Daraja ya kwanza, Sheikh anasema annasuma at-tasi'a wal-ashira wal-hadi ashara, tufunge siku ya 9 na siku ya 10 na siku ya 11. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu khalifu lyahuda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fungeni siku moja kabla ya siku ya Ashura. Ina maana ni siku ya ngapi hiyo? Ya 9. Wa yawman ba'dahu, na siku baada yake itakuwa ni siku ya ngapi hiyo? Siku ya ngapi? Inakuwa ni siku ya 11. Mtume akasema khalifu lyahuda, tofautianeni na Mayahudi. Si tumesema Mayahudi walikuwa wanaifunga siku ya Ashura, na ibada yako Muislamu haitakiwi ifanane na ibada ya asiyekuwa Muislamu. Lazima utafute utaratibu wa namna ya kutofautisha ibada yako na ibada ya wasiokuwa Waislamu. Sheikh akasema wa hadha a'la almaratibi, na utaratibu huu, aina hii ya ufungaji wa kuifunga Ashura ndiyo funga ambayo ni bora zaidi, kwa sababu wewe unakuwa unafunga masiku mengi zaidi. Hii ni namna ya kwanza ya kuifunga Ashura. Kwa maana hiyo basi, Anayetaka kufunga siku tatu za Ashura ataanza kufunga tarehe 24 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano. Atafunga siku ya Jumatano ambayo ni siku ya 9, na siku ya Alhamisi ambayo ndio siku ya 10, na siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni siku ya 11. Mpaka hapo mtakuwa mmemwelewa Shekhe. Hii ni namna ya kwanza ya kuifunga Ashura. Funga siku tatu, malipo yake ni makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafungaga Ramadhani, hizi siku tatu zitatushinda jamani? Tuyafunge masiku hayo. Namna ya pili ya kuifunga Ashura, Sheikh anasema annasuma tasi'a wal ashira, tufunge siku ya 9 na ya 10 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano na siku ya Alhamis. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema, Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuifunga Ashura na akawaamrisha Waislamu waifunge, baadaye masahaba wakamwambia innahu yaumun tuadhimuhu alyahudu, hakika siku ya Ashura ni siku ambayo wanaiadhimisha Mayahudi. Sisi tukifunga hiyo siku tutakuwa tunafanana na Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, kama nitabakia mpaka mwakani nikakutwa tena na Ashura, nitaanza kufunga siku ya 9. Kwa hiyo aina ya pili ya namna ya kuifunga Ashura, funga siku ya 9 na siku ya 10, siku mbili, kwa ushahidi wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina ya tatu ya namna ya kuifunga Ashura, annasuma al-ashira, ni kuifunga siku ya 10. Tuifunge siku ya 10 peke yake, malipo utapata, lakini maulama wanasema ni karaha, kwa sababu funga yako utakuwa haujaitofautisha na funga ya Mayahudi. Lakini kama utakuwa hujafunga na masiku mengine ukaifunga siku ya 10, funga yako inapokelewa na Allah Jalla wa Ala, pamoja na kwamba ni karaha kufanya hivyo. Aina ya nne na ya mwisho ya kuifunga Ashura, annasuma al-ashira wal-hadi ashara, tufunge siku ya 10 na ya 11, kwa ushahidi wa hadithi ambayo tumeianza katika ile sehemu ya kwanza kwamba sumu yauman ba'dahu, sumu yauman qablahu wa yauman ba'dahu, fungeni siku kabla ya siku ya Ashura na siku inayofuata, siku ya 11. Kwa hiyo inafaa mtu kufunga siku ya 10 na 11 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Huu ndio utaratibu wa namna ya kuifunga funga ambayo inakuja hapo mbele, na malipo yake tumeona, unasamehewa makosa yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, makosa ya mwaka mzima unafutiwa makosa yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika funga hii si funga ya kuacha, funga hii sio funga ya kuidharau, funga hii sio funga ya kuipuuza. Tufungeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata malipo mbele ya Allah Jalla wa Ala. Haya ndiyo maelekezo ya dini, haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, haya ndiyo maelekezo ya maulama wetu. Lakini katika siku ya Ashura kuna na mambo mengine ambayo huwa yanafanyika ambayo yako kinyume na sheria. Kuna mambo mengi ambayo yanafanywa na baadhi ya mapote, na mambo hayo Hajayafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mambo hayo hawajayafanya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Siku ya Ashura kuna mambo mengi yanafanyika. Muislamu, fanya haya mambo ambayo umeelekezwa na Mtume. Waislamu, fanyeni ibada kama alivyofanya Mtume. Mbwembwe zingine za watu wengine tuziache, tusiige. Ibada zetu zote tuige kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo kuna bid'a nyingi na minkarati ambazo zinafanyika katika siku ya Ashura. Insha Allah, panapo na majaliwa, bid'a hizo na minkarati hiyo tutakuja kuibainisha panapo na majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo ndio mwisho wa muhadhara wetu kwa leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.